Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba. Lukamba bwana, jamani nimewambia hii vita ni kali mno. Yaani we kama ulikuwa na safari zako alafu unataka uisikilize kwa juujuu hii vita, ni bora ukakaa tu chini ukasubiria ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nimetoka kuletea story majibishano kati ya Cecy pamoja na Shumimi, na tukakomea pale ambapo Cecy ameajibiwa na Shumimi, Shumimi kwa kuposti skeleton kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kinyago cha mpapule. Anasema tulia, sijui nisikufanyaje, sijui nisikusaule. Sasa Lukamba baada ya kuona hawa wanawake bwana wanajibishana vibaya, alafu wanatukanana sana, wanavuana nguo kwa sababu Shumimi anasema Cecy, kwa sababu Cecy anasema Shumimi alikuwa hana kazi yoyote kipindi anaishi na Lukamba, alikuwa anategemea pesa za Lukamba. Shumimi akamwambia Cecy, kwa hiyo ulitaka nijiuze kama ambavyo unajiuza wewe ili niweze kumlea huyo bwana? Cecy akaja akamjibu Shumimi kwa kumwambia kama kujiuza ni rahisi, basi hebu na wewe jiuze upate ninachokipata mimi. Anasema na nilikuchukulia bwana wako mbele ya macho yako na nimemuacha pale ambapo nimetaka mimi. Anasema mimi na wewe hatufanani kabisa. Stay on your level. Kama vipi nenda ukapande hata ndege uende Arusha na kurudi, alafu ndo uje uongee na mimi. Kwa hiyo Cecy anaamini yeye ana maisha. Ana maisha kuliko Shumimi. Sasa Lukamba baada ya kuona hawa watu wanazalilishana alafu wote ni wake zangu, roho yake imemuuma. Ameenda na kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwa kusema kwamba kitu naweza sema ni hii ni ameandika Kiarabu hapa, so kama nitakosea kumradhi. Anasema azubila mina shaitan rajim, azubila mina shaitan rajim. Mimi huwa vita sishindwi, ila kumvua nguo mtu aliyekuwa mke wangu haitakuja kutokea. So Lukamba hapa anasema kama akiamua kufanya vita na Cecy, anasema hashindwi, lakini kitu ambacho akifika sehemu anaona wacha arudi nyuma, ni kumvua nguo mtu ambaye alikuwa mke wake. Anaendelea kwa kusema kwamba kama kuna mtu alitakiwa kuninyea ni Shumimi, maana anaweza sema alinikuta hata mia sina. Muda mwingine namuomba nauli ya daradara kwenda kusoma hii fani ambayo ilinifanya nikujue wewe hapo mpaka kuwa mke. Unaona bwana. Kwa hiyo manake Lukamba bado anamtetea Shumimi kwa kusema kwamba Shumimi si kwamba alikuwa hana maisha, alikuwa ananitegemea mimi. Nope. Ila Shumimi ilikuwa inafika sehemu na kosa hata nauli ya kwenda chuo kusomea fani ambayo ya photographer iliyonifanya mimi Cecy ukanifahamu na mimi nikakufahamu wewe. Anaendelea kwa kusema kwamba kitu naweza sema nyie wote mmenisaidia sana sana, yani kwa mapenzi makubwa sana. Basi inatosha, tulieni sasa, maana hata mkitaka kusema hamtamaliza, hali ya kwamba mnajidhalilisha machoni mwa watu. Akaweka emoji ya kuwashukuru sana. Lukamba ametumia busara kubwa, maneno ya busara sana. Yakaja akasema bro Lukamba, tofauti ya ubinadamu na machawa, binadamu hashindani na wanawake. Yakaja akasema kwamba mwanaume anaonekana yupo upande wa Shuu. Akaweka emoji ya kulia. Kwa sababu kwamba kwa hiyo vita imeisha, wambea tulieni sasa, si ndio? Yakaja akasema halafu Shuu ni mzuri kuliko huyo kimbaumbau. Kwa sababu kwamba huku Insta usipoingia siku moja tu unakuta kumbe dunia inapinduka. Ilipinduka. Yakaja akasema kwamba unaanza kukua mdogo wangu. Kwa sababu kwamba didn't expect to hear that from him. I think I'm licking him now. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wapumbavu hawa wanajiaibisha wenyewe. Akaja akasema kitu poa sana Lukamba. Kwa sababu kwamba wacha movie iendelee. Kwa sababu kwamba hiyo ndo busara, Mungu akulinde sana Lukamba. Kwa sababu kwamba shida ya kuwa Mario jamani, wadada mnawalea wanaume huku kutembea na watu kama au kutembea na watu kama hawa ni shida. Yakaja akasema huyu naye jino kipande akalale huko, mifupa mikavu na Haya bwana, huyo mwingine akaja akasema mimi napenda majibizano yao Insta tamu kihivi mjue. Akaja akasema what gone around comes around. Akaja akasema oa wote sasa brother. Kwa sababu kwamba hivi hamjui tu vyenye Lukamba anajiona mwamba. Kwa sababu kwamba wewe Lukamba, hebu acha bwana hizo. Hii ni vita mra, wacha inyeshe. Akaja akasema kwamba kweli Lukamba kaongea point. Kwa sababu kwamba anayetia aibu ni huyo muuza uchi. Acha vita iendelee, watu tunapenda. Kwa sababu kwamba amefunga ndoa na wote. Huyo akaja akasema kwa hiyo mnataka kusema hatutapata tena morning glory ya michambo. Yakaja akasema safi sana Lukamba kwa ushauri mzuri. Kwa sababu kwamba kwani sisi yanatuhusu nini? Mpaka mtie aibu jamani. Anasema DJ mlete Cecy, mlete Shu. Yakaja akasema very matured Lukamba. Kwa sababu kwamba wake zake au maex zake wamechachuka balaa. Kwa sababu kwamba machoni mwetu hapo ni 100%. Akaja akasema bado tunataka hii vita. Mwingine akaja akasema kwamba Rukawize umetuangusha sana sisi wanaume. Hatujakubaliana hivi sisi kwenye kikao chetu bwana. Ya mwingine pia akaja akasema hilo nalo neno Rukawize. Anasema huyo mifupa Cecy ya, kama namuona. Akaja akasema asante Lukamba, Cecy kaa kwa kutulia, mdangaji mzee wewe. Du. Hizo jamani ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.